Exode chapitre 13, verset 15 jusqu'à 22.
Tunasoma kitabu ya Kutoka sura ya 13 mstari wa 15 hadi 22.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka,
Basi ndiyo kwa mgumu asipatie Israeli ruhusa kutoka.
Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza
Wana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote wakakufa.
wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wanyama.
Ndiyo.
Kwa ajili hayo na mtoa Bwana wote wafungwao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu
Kwa ajili ya hayo. Ndiyo. Wakiwa hata waume wazaliwa wa kwanza wa wana wako.
na wakomboa.
Ndiyo.
Jambo hilo lilikuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Ndiyo. Ndiyo. Karibu.
Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutanana na vita na kurudi Misri.
Misri.
Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakakwenda kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana ilikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawaajilia nyinyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi.
Ndiyo. Ndiyo. Akisema
Amen.
Amen. Tuikale. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome sasa 14,
Kutoka sura 14.
14, usome 5 mpaka 10.
Soma katika jina la Yesu.
Tasoma sana juu leo tutatia kwanza fondation, nawe kama kuna bike na papier uandike.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 5 hadi 10 inasomeka ifuatavyo.
Mstari wa 5. Ndiyo.
Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu.
Wameshaenda na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuacha Waisraeli waende zao Mungu zao?
Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao watumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Ndiyo.
Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari yao yote.
Ndiyo.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli,
Kwa mguu. Akawafuata wana wa Israeli.
kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroti, kukabili bahari Baali Sefoni.
Ndiyo. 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 Endelesha. Ndiyo.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wamekuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Wakainua macho yao bakaona Wamisri wamekuya nyuma yetu, wakaogopa sana,
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
wakamlilia Mungu, wakamwambia Musa, je, unatubeba huko makaburi? Ndiyo.
Mbona umetutendea haya kutokuwa katika nchi ya Misri?
Ndiyo.
12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri?
Kusoma kwa 14.
14 nasema, Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo yenye nasema la traversée. Ou les traversées. Amen. Ninawasalimu kwanza kwa jina la Yesu. Nashukuru kuwaona, jana hatukuwa pamoja. Nilienda Bukavu na watu wa Bukavu wanasema wanawasalimia. Nashukuru kumwona ndugu David, mtoto wangu David, Mungu akubariki. Nashukuru wewe mgeni ambao umefika hapa. Mimi ni Reverend Pastor Moise Magaju. Ninafanya kazi ya Mungu hapa. Mnawaza yatosha. Amen. Bwana asifiwe. Tunapoitwa traverse, nikaangalia juu ya traverse. Traverse mu Kiswahili ni mapito. Amen. Ambia aliye pembeni yako mapito. Mwaka ilianza tulipitilia vituko vya mingi vya maisha. Amen. Na wakati tulipopitilia vituko vya mingi vya maisha, Mungu akatuambia tufundishe watu dans la traversée ou la victoire dans le traverse. Ushindi katika mambo uliyopitilia, ama ushindi katika vituko vilivyokupata, ushindi katika hali iliyokupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliposoma nikaona traversée que c'est une période de transition. Ni mahali pale, ni wakati ule ambapo Mungu anakubeba kwa kupitia ili ufikie njia ambayo alitayarisha kwako. Amen. C'est une transformation. Ni mahali pa kutengenezewa mtu. Traverse takusaidia, vituko vitakusaidia. Ndio naweza sema vile nilishasema traverse, kama nikuwe naisema vile niseme mkiswahili sijue. Amen. Bwana asifiwe. Traverse inaweza kuwa ni vituko ama maisha ambayo inanibeba mu probleme, ama kunasema maisha niko napitilia, mapito ni vitu niko napitilia, sijui vile mapito ninapitilia ni magumu, sijui kisi unasema vituko vya niko vinanipata maisha ni vya nguvu, mimi siwezi jua kama ndaviweza. Mama Peace ndio alikuwa ananiambia, papa, marami napitilia vituko vya maisha, mapito ya maisha. Haleluya. Sasa mumapito ya maisha muna masomo pia, muna kutengenezewa pia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mfrançais, c'est une période de transition, des épreuves et des transformations. Ni siku yenye tunakuya sisi ambapo tuko hapa, hii mapito tunapitilia ni peti kidogo ambao Mungu anatutia mizani ili tukue ama tubadilike, ili tuvuke ngambo juu ya épreuve, juu ya kuvuka ngambo. Examen inatutayarisha kwa kuvuka fasi nyingine. Tuchapie Yesu makofi. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, vita haikukuya kukua, lakini ilikuya kukubeba msezo. Sifa kwa Bwana. C'est une période des épreuves pour nous transformer. Wakati tutakuwa transforme, tutapata kitu kingine mwa ile transformation. Sifa kwa Bwana.
Ni mahali pale ambapo Mungu anasaidia ama na akompanye mtu kwa kumbeba mdestine yake. Ndio maana nakwambia haiko kila hali itakuya kukua. Kuna hali itakuya kukubeba nyota yako. Kuna hali utakuya nayo itakubeba njia yako. Inawezekana unaweza kuchumiwa na garso, unalia sana unatafuta jua, kumbe ile ambaye ilikuwa ni malisho ilikuwa napitilia ili kusaidia. Kesho unapoona garso usimupupie, maana unajua ya kwamba huyu nilikuwa naye jana alinisumbua akili, lakini huyu sitakuwa naye, hata nisumbua akili, naenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. C'est une période de nous transformer pour nous amener dans notre destinée. Hallelujah. Sifa kwa Bwana. Mkristo mwenzangu, njia tunapitilia ni njia ya mateso magumu, hali mbaya, lakini tunajua kwamba kuko kwenye tuko tunaenda. Na anasema hatutakufa kabla hajatimiza yale alisema. Ni kusema hata vita ikuye, hata njaa ikuye, hata magumu ikuye, jua ya kwamba niko napita mwa hivi tuku, lakini najua kama kesho yangu sema ndafikia fasi moja. Mwambie kuna mahali Mungu anatayarisha kwangu mpaka nifikie. Mwambie mpaka nifikie. Hakuna mwatanigarusha munjia, na mwenye atanifuata ataanguka chini na atakufa kwa jina la Yesu. Hii mwaka wa 2026 kila atakukamata, kila atakufuata, acha Mungu wangu akutanane naye. Acha Mungu wangu akutanane naye tena. Ambia ile pembeni yako, niko naingia mu destinée yangu. Mu 2026 ni kuingia mu destinée, parce que nous sommes en train d'être transformés. Tuko tunakuya tunatengenezewa ili tufike fasi moja ambayo Bwana alituandalia. Haleluya, haleluya. Kama mtu anakuuliza traverse ndio nini, umwambie ni mahali pale ambapo tuko tunatengenezewa na Bwana, kwa maana kuna mahali tuko tunaenda. Umwambie hata magumu ikuye, mimi sitaogopa. Ninajua kama ni épreuve tu ya bongo, iko na ni transforme, iko na niandaa mahali nifike kwenye Mungu alifanya nini, aliniambia ndafika. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pendant cette période, wakati wa shida, wa maépreuve, n'abandonnez jamais Dieu. Usimwache Mungu wakati wa mateso. Mateso napitilia ni traverse. Haleluya. Ni mapito tu. Haleluya. Vile walikuwa navyo leo haiko njoo bako navyo kesho. Na vile watakuwa navyo kesho haiko njoo watakuwa navyo kesho yake. Ninakwambia maisha uko napitilia mateso, isikatale, isitume Mungu unamkatala. Bakia nayo, mwambie yenye mimi niko nafuata mpaka nivifikirie kwa jina la Yesu. Kama kuna mwanaamini achapie Yesu makofi. Biblia inasema Israeli, Mungu anamwambia Musa, uende nitoshee wana wa Israeli wanateseka Misri. Bwana asifiwe. Wakati Biblia inasema Musa alipofika, haiko ile historia ndio tutazungumza kisiba alikufa, lakini tutazungumza kwenye wanatoka pale kwenye tunasoma. Akasema bagatoka pale. Sasa anatoka pale, obstacle ya traverse ya kwanza balikutana ilikuwa nini? Bahari ya Shamu. Banasema mer Rouge. Hallelujah. Sasa banakutana ile bahari, wanaanza uliza tutapita. Acha nikwambie, malgré les difficultés que tu vas transformer, que tu vas traverser, restez toujours avec Dieu. Yeye ndio iko na solution ya maprobleme yako. Yeye ndio iko na probleme ya kila shida unaweza pitilia. Yeye ndio iko na formule ya maisha yako. Yeye ndio iko na formule ya kazi yako. Yeye ndio iko na formule ya ndoa yako. Ikwame leo, lakini kesho yake itarudisha kila kitu ambacho ulibebwa. Biblia inasema wanafika pale. Walipofika pale, Biblia yangu nako inasema wakaanza uliza Musa, baba Musa, probleme tunapitilia ni ya nguvu. Eske wewe Kwenye tulikuwa hakukukua makaburi, mbona tumeona shari za manani? Za Wamisri. Haiko tu shari, na mbele yetu tunaona na nyuma tunaona, kumbe tunaona nini? Milima ngambo na ngambo, mbele ni bahari nyekundu, na hapa tunakutana nini? Hata wewe uliza ile pembeni yako, depuis vitu na uko naona vya rouge wala vya chocolat. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Iko na wakati uko na waza sema mara njo ndakufa au ya kufa. Acha bakukufa bakufe, wewe hautakufa. Mtu ambaye iko na neno la Mungu ndani mwake hakufe. Neno ndio linachunga mtu, wewe haukufe kwa jina la Yesu. Biblia inasema walipofika pale, Bwana Yesu asifiwe. Merushe, Biblia inasema pahali ababebe kwenye kuko kwa mfupi, akaona ya kwamba nikibabeba huku watafanya nini? Watauawa, lakini inabidi nibabebe huku. Israeli akawaza kwamba kwenye wanabeba njoo kwa batenda bazika, kumbe kenye kiko kinatayarishiwa mbele ni kuangamiza banani maadui. Acha na wewe nikwambie, yale mboko naona ni magumu, kuna yule ambaye atakuya wakati watakufuata munjia yako, watakufa utaishi. Naweza Farao alikuya akawaza kama nono njoo wakati wa kufanya nini? Wa kumaliza nani? Israeli. Leo wewe nawaza ya kwamba adui iko nawaza hii mwaka hautafika. Acha nikwambie, yeye njoo atakufa, wewe utafika. Niko naambia mtu mwenye iko ananifuata hapa, kila adui atakufuata mu 2026 hatafika, atakufa kuonane, atakufika le 31, yeye atakufa, wewe utatambuka le 31, unafika le premier na unaendelea. Sifa kwa Bwana. Nasema sifa tena kwa Bwana. Banaweza ya kwamba njoo wakati ya kufanya nini? Ya kumaliza Israeli. Na wewe wakati balozi biko banalamuka usiku na mchana, wanasema hata tutakaonyesha hakatavuka tena kule kwenye anafika. Hii mwaka njoo ya mwisho hatafika pale. Acha nikwambie, wale bebiko wanasema vile hawajue Mungu ambaye alikuleta Sainte Montagne, hawajue aliyekuumba ni nani, hawajue mwenye unaokiomba ni nani. Wewe utatambuka, wale watakufuata nyuma wataanguka chini. Haleluya. Watazama hapa, watazama hapa, hakuna mwatawaona. Wakati watazama watakuwa mwatawaona, watashangala, watasema ni nani huyu? Kumbe wewe unafanya nini? Wewe utasimama, utapiga hatua, hatua kwa hatua, njia mbele, utaendelea mbele. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema Israeli bako banaenda, banamuuliza Musa, una nini? Akasema fimbo. Ambia ile pembeni yako, ndatembea na fimbo. Mwaka hii yote ndatembea na fimbo ya Musa. Sema ndatembea na fimbo ya Musa. Kila atakuya ndatembea na fimbo ya Musa. Atakayenifuata ndatembea na fimbo ya Musa. Mu 2027 26 utatembea na fimbo ya Musa. 2027 na fimbo ya Musa. 2030 na fimbo ya Musa. Kila atakayetufuata fimbo ya Musa itapasula njia. Kwenye yeye iko na waza utapitia munjia, yeye atatumbukia mwa ile njia yetu. Kama unaamini hilo, chapia Yesu makofi. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Ambia ile pembeni yako utatumbukia munjia. Usinifuate fuate mubieni kwangu. Ukinifuata kama uko adui yangu utatumbuka ya munjia. Mwambie wewe utakufa mimi ndaishi. Haleluya. Haleluya. Mwambie haiko njoo vyangu ile. Njoo mimi niko na vyangu. Niko na fimbo ya Musa. Mpaka mdemi 30 ndakuwa tunayo. Kama unaamini leo mchapie Yesu makofi.
Alléluia. Il y a trois étapes dans la traversée. Amen. Il y a trois étapes dans la traversée. Kuna hatua tatu mu mapito yako. Merci. Bwana Yesu asifiwe. Ndasema mu français juu tuandike mbio kisha niseme juu tukue bien. Amen. Première étape, la mer Rouge. C'est une période qui nous délivre des esclaves ou des esclavagismes malgré les difficultés. Malgré les difficultés, il vous délivre dans la main de l'ennemi. Donc, la mer Rouge, c'est une arme que Dieu utilise pour faire mourir nos ennemis. Amen. Kama haukusikia vinakuangalia. Wanataka wote mko wananiangalia. Hamkusoma dictée. La mer Rouge ndio premier obstacle. C'est une période qui nous délivre de l'esclavagisme ou des esclaves. Ni njia moja ambayo Mungu anatumikisha kwa kututosha muutumwa. Amen. Ili atuwewe, atutoshe mwa ile utumwa, atuwewe kwenye atenda uwia maadui wetu. Acha nikwambie, le problème peut arriver dans votre famille. Shida inaweza fika mjamaa yenu. Unasema hivi, umweni kimbilie basi mkanisa, magumu inakubeba mkanisa. Probleme ya kabambi, adui yeye haogopake maombi, anakufuata na mkanisa, kumbe mule njo atakufia. Toi tu vas être délivré, mais l'ennemi va mourir au nom de Jésus. Wewe utafunguliwa, wakati utafunguliwa adui atafanya nini? Atakufa. Niko naambia mtu mmoja hapa ambaye bakwenu na majamaa walikutesa ukafika humu, kila atakufuata tena atakufa kwa jina la Yesu. Sema hii mwaka njoo ya mwisho. Sema hii mwaka njoo ya mwisho. Nani mwanaamini? Chapia Yesu makofi. Teme tunasema la victoire dans la traversée. Ushindi katika mapito yetu tunayapitilia. Bwana Yesu asifiwe. Lukuwa akasema mapito, mapito tuko tunaipitilia. Haiko tu ya vita. Vita ni vita ya wenye nayo. Si hatuko wenye vita, lakini malgré hali ya maisha uko napitilia, na wandugu wanakuloga, na jirani anakuloga, na shangazi anakuloga, na kila mtu anakuloga. Acha nikwambie, kila yote iko na kuloga, iko na kutransforme, iko na kutayarisha ili wewe ufike wapi mudestine yako. Kila atakufuata yeye atafanya nini? Ataanguka chini. N'abandonne jamais, usiache Mungu juu ya mambo unakutana nao. Israeli na bana na Mungu malgré kuona kama mambo inapatala. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Leo ambia ile pembeni yako, leo tutawalunguza. Kila alitufuata mwa kanisa, kama ni ndugu tutamfungulia njia ili afe nini? Angukie ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Exode 15:22.
Tunasoma kutoka sura ya 15 mstari wa 12. Inasomeka hivi: Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu.
Ndiyo.
Nao wakatokea kwa jangwa la Shairi.
Ndiyo.
Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Amen.
Hallelujah. Ambia aliye pembeni yako, jangwa yako ni hai. Mwambie uko napita mjangwa ya namna gani? Malgré maadui biko wanakuya habakuachie hewa. Malgré wewe uliingia kwa Yesu, unasema mimi naokoka na furaha, maadui hapa hawafanyi nini? Desert. Unaanza njoo nasema banduku, mbona alisema aliamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi yote imekwisha, sasa nikale njoo, mbona vinakuwa pima? Amen. Amen. Désert. Deuxième point. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Deuxième point. Ya traverse ni désert. Premier point ilikuwa mer Rouge. Deuxième point ilikuwa nini? Désert. Désert, c'est quoi? C'est une période qu'un chrétien traverse pour être éduqué et testé, pour les préparer dans la terre promise. Ni wakati kidogo ambao Mungu anakuyaka, anakutengeneza, anakutengeneza kisha kuedikia, ndio kusema kukufunza, kuadibisha. Mungu akubariki sana. Mungu, ni siku yako Mungu atakujaribu kwa kukuadibisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kukuedike, kukuteste na kukuprepare. Amen. Bwana asifiwe. Ngoja nishuke kidogo. Jangwa, hakuna mwalikufiaka mjangwa mwalibakia mwalikuwa na Mungu. Wote balikufia mjangwa ni wale baliasi Mungu. Eske mnajua ile? Biblia inasema mwa hii jangwa hapa kwetu nasema wana wa Israeli wakaanza nungunika na kufadhaika na kutengeneza mandama. Wakamwacha Mungu. Biblia inasema Mungu akafanya nini? Akawaua. Hakuna mtu ambaye anakufiaka mjangwa. Biblia inasema jangwa ni mahali pale ambapo wana wa Israeli walitembea, walikula, walishiba, lakini hawakuweka kitu. Ngoja nimalize kusema, ukikuwa Mkristo, ukianza kula, ukianza lala njala, ukianza vala manguo ya kuchakala, ukianza kosa na za kunyolewa, ukianza gonjwa mafunza, jua ya kwamba hakuna, hauko mjangwa, lakini uko mapepo. Sijui kama vinasikilikana. Jina la Bwana libarikiwe. Sitawafariji sasa kile kichundo ya masisi ase ifo kwa mchafu njo bakono uko kiroho. Haiko vile. Unamuuliza sasa niko mjangwa. Ye peke iko na atoji kufisha, nani mtakusaidia? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, kuna mama mmoja tulikuwa tunaomba naye. Nilikutanaka anafungisha badada. Sana amaliza maombi, anakamata mihogo ya kapapa natia mai, batu wanakula seme njo mkate juu iko mjangwa. Abiko vile. Ambia ale pembeni yako tunakatala ile maisha.
Balozi wakipenda bakuchezee, banapenda bakupatie maisha donc sura moya hivi yenye inafanana saa sura, na unakuwa na waza ni vya kweli na haiko vya kweli. Wanakuwa mkitu no wanakuchuna, wanakupiga chini na viatu hauna uko na binakuwa na maya kunawa hauna na ya kunywa hauna na kila kitu hakuna, kisha wanakuambia pokea. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema Israeli ilipopendewa na Mungu, kama we Mkristo ulipopendewa na Mungu, Mungu anakamataka charge yako, lakini anakufikishaka hali ya kukuteste na kukuedike weye, maana inawezekana akikupatia leo atakupoteza. Inabidi kwanza afanye nini? Akutengeneze, maana ni Baba. Jangwa ni nini? Ambia ile pembeni yako, jangwa ni nini? Ni mahali pa kututengeneza. Ambia ile pembeni yako, kututosha mabuyuwai, kututosha mo akili ya mbaya, kututosha mo vitu vyenye havina maana, kutupatia vya vinatufaa kwa ile wakati, ili Baba akitupatia tuweze kuweza kuchunga kenye atatupatia. Njoo jangwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunabisikia. Melvin basi kwambie jangwa haiko jangwa, uko mjangwa uko na kosa na kujipodoa, sema kuone sasa uko maombi. Kujipodoa na maombi havikutanane. Niko mjangwa. Jangwa Israeli iliishi ndani ilifanya nini? Jangwa Israeli iliishi ndani, walikula, walipoomba Mungu, Mungu akawapatia nini? Chakula cha kile siku. Ndio maana na wewe sasa unataona unataingia unapata chakula. Jua ya kwamba niko mwa hii jangwa, Mungu akingana nitosha mo kiburi ya kuwaza kama mimi njoo tu nakuwaka na kukula. Mungu anakupitisha maperiode zimoya ili wewe ufanye nini? Upate kuwa edike. Kuko ba mama hapa bakipata makuta papa na bunyumba bunaisha. Ni bongo. Kuko ba papa bebiko banalia Mungu tupe kazi. Sasa anapata kazi anaanza tafuta badada bazuri, bakaka bazuri, ba mama bazuri, baba. Namalizia pale basi kwa sikio. Hallelujah. Papa anakuwa mzuri iko mnyumba. Jambo papa. Jambo sana. Banekana na bibi banaongea, banapigana sango, banalaliana kwa hivi. Lukiingia uposhi. Anaanza ongea angle na hajui angle. Ndio maana waambia ukiombea Bwana, ombee Bwana yako makuta zile zitatuma anakuwa anabakia mpale. Hapana kumuombea wewe bwanangu aanze shine aende Dubai, hata kudubai ile kula atabeba kimama kima kia Dubai, kisha ona anza kuwa kidubai. Sina kuambia. Haleluya. Haleluya. Mama mmoja ambaye anaweza pata pesa sasa hivi, hayapata pesa, akingali anacheka na nyewe wote. Every mama manateli. Hey! Akilupata tu anaanza fire. Habiko banifo. Yeah. Mama Nadine atuende mkanisa sasa. Ndakuya tu. Sana nitaingia ngari anaanza ngano ya yake. Oro weye byako bikwa vya makamba mbili vya kwetia mosinga, unaona? Isha katika lakini natia singa mbili kisha na ase saba na kukutana mkati ase ni mapapa kuna wana eske tuko tunanawa. Njoo ye huko na mtu anaitika tu. Ambia ile pembeni yako jangwa si kukosa. Jangwa ni kukula vya ile wakati. Sijui kama unanisikia. Mjangwa hamuna akiba. Njoo banasema mfrançais provision. Hakuna provision. So nata bala vitu vya havina maana. Unaona mtu mwingine anakuambia sasa, Albert hawezi kamata hii pantalo itakuenea. Unasema kumbe Nilikuwa nayo, unaanza fanya alama msalaba. Asante Baba kwa kunikumbuka. Mungu anakuona mjangwa, anakuletea nguo yenye hakukuwa na wazia. Maana itatoka mbinguni itakupata na utakula vitu vya maana. Maana wewe kingali na kuwa mtest ya kuangalia huyu mtu nikimpandisha tu ataanza tukanyangia. Haleluya. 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 Ambia ile pembeni yako, ukiniona mjangwa usinipe jina ya kanguo. Yule dada wa nguo yae ile arusha inakuwa kama madoa madoa. Usinipe jina ile. Niko tu yeye mjangwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mweiko mjangwa anavalaka nguo atani ya vieti. Watu wote watakuwa wanamuona mjangwa wanamuuliza, "Hey, mama Nadine uliuza hii ngapi? Mvule mimi napendeza." Ukipenda mdanganya aseni ya 5 na $5 ndio ba mama banakuwa wanafichika kashe ya nguo. Kisha anamuuliza hiki ni kigrake bali utaera ni haribishia nguo. Yeye ndio alifichika, iko grand sipere. Ni zili. Ali compliqué tu mashono. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, jangwa isitutoshe malengo. Haleluya. Sasa nikwambie, haiko kila fasi. Haiko kila mchungaji njoo Moizi. Sijui kama unanisikia. Haiko kila mchungaji njoo Moizi. Haiko kila kanisa njoo kanisa ya kutosha bana wa Israeli Misri kubabeba wapi katika nchi ambayo iliahidiwa. Narudia kusema, haiko kila mchungaji njoo Moizi. Unaweza ingia mkanisa na makuto walikuwa nayo inaisha na kenye walikuwa nacho kinaisha. Mama ananiuliza unavala ile, unamwambia niko mtraverse. Traverse njoo nini? Aone kisi navala tricot traverse. Donc njoo tu kwa moto leo. Mapito ya kuvala na manguo za vile ikifika itika ile wakati ya manguo zenye haziko za kubie, haziko kutano siibe, bakia tu mule juu. Wakati wewe utauza, kila mwenye atakuona atakuuliza hii modelo naipata wapi? Acha wewe maisha yuko napitilia, isitume unaingia muzambi. C'est une période de nous préparer, maman, de nous tester pour nous amener dans notre terre promise. Teste kikushinda, papo napandaka. Uliza usha double mara ngapi? Hivi mimi nakosa nguo vraiment kwenda kanisa, ngoja niende kama kwanza kwa kale kakaka. Ka Glodi. Mwaiko na andika ma message. Kama iko achumbia na tuko mkanisa sijue. Kisha namwambia se kwa sababu kwa namlomba zile nguo au mafuta. Hivi nyimbo te Glodi iko kule yulu. Kwa Kristo iko pembeni. Bwana asifiwe. Hili ni kukosa adabu. Kwa na kamata telefone unaikuwa na yohakishia mkanisa. Ni kukosa adabu. Or hatoende kwa guvernere bana kunyang'anya. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Nasema desert ama jangwa isitume weye unamwacha Mungu. C'est une période ya test. Ni wakati Mungu iko na kuteste, iko naangalia mama Nadine kingali anaweza supporter hammer njoo nimpatie avyo. Bwana asifiwe. Ambia aliye pembeni yako, mkanisa haiko CFMC. Mwambie mkanisa haiko chumba ya maombi. Kwenye kila mtu anaona mwingine anamkemea. Haleluya. Na hautaingia mgari yake, hautaingia mchochote, unafanya nini? Sifa kwa Bwana. Narudia kusema desert, jangwa, kuko tofauti Ya fasi kwenye kuko vyakula na vitu vingine na kuko tofauti ya jangwa. Jangwa ni mahali tunapokuwa tuko tunaandaliwa ili tupate kutengenezewa maisha yetu, comportement yetu. Wanatuedike, wanakuambia hivi unavumilia nguo moja, ngoja nikupe ya pili, ngoja nikupe ya tatu, juu endelee. Lakini wakati ambapo kwa mjangwa usiache Mungu. Watu wa mingi, Wakristo wa mingi wanasema tunavula Bukristo na shi twende tuibe. Haleluya. Haleluya. Nisemaka mwenye analala njala mkanisa na iko na wengine, iko mlozi. Amen. Wakati unalala njala unakosa tu rafiki. Amen. Unaweza kosa, unaweza ambia sasa bwana nipatie kwanza lukondi pale. Unasonga na mwingine na unaenda kwa mwingine. Hey. Esiko najua Bukavu kwa mtu anakuyaka analopola fasi tatu ama ana makala analopola fasi na anapiga na vinaisha. Ni bongo. Ni bongo papa. Amen. Ni wanatoka hapo naenda lomba, lomba se mama anasema seme kama mlipiga maragi mpatie kidogo, yeye haiko na kuweza kula sombe yenye tulipiga na hakuna sombe. Mwingine anarudia anafika kwa mwingine ase bugali na tepeta, kama uko na kabunga unampatia murongo ya kutepeta. Habata kula. Mimi uko naogopa bote na nywele kukichwa naziogopa. Ambia ile pembeni yako, jangwe situmo natoka mlengo. Amen. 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 Ndasheta watu wa moya hapa. Baba utawaza seni mama wa makuta. Lakini akwambia sina hata infra. Hai, hauna hata infra. Mungu anamfichikia nini? Mtu mweiko mapenzi ya Mungu anavalaka nguo yenye nafanana nguo yenye alilogota tu pale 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 tu. Oh, leo baba kwa 500 francs, 500 francs. Ase numero 1 njoo banasema première 500 francs première. Mimi naona watu wote biko pale première 500. Mais sasa itia ko pass première. Chua kwamba huyu bwana iko mnini? Iko mu premiere ya jangwa, lakini Mungu aliona ya kwamba baloza mzuri zibakie kubale habako mjangwa, za mbaya mizi kuya na mizi ni kati yako, nikikula pale itakuwa mane na shuka mbinguni na mimi navala. Unapita munjia pass par marcha au par chance alipita tu super marchand na kera tu parfait. Nine. Ule dada ule kaka nanuka parfait ya mzuri, kumbali ikera yako. Sasa no, hii parfait yako haiko nanuka mzungwani sikie. Uko na waza iko na angalia parfait. Wa watu hana makuta za parfait. Neema ilimfikia akafika wapi? Msuper marché hao wale bebiko wanatembeza maparfait anazinuki. Ndio anapita pale kaka nanuka marashi kabisa. Huyu bongo. Haleluya. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako. Jangwa, sema jangwa ni mahali pa mapito. Na ile mapito inaletaka vitu vitatu. Kitu cha kwanza kutuadibisha. Kitu cha pili ni kututia mizani. Kitu cha tatu ni kutuona kama sisi tunaenea. Amen. Kak dada, unaweza kuwa uko na kuya kila saa garso na ukatala, kumbe unakuwa na kiburi cha nguvu. Mungu anasema ngwani muache mwaiki. Bonjour, bonjour dada. Nani mwana? Niambie niende mbio mbio.
Sema mbio mbio, niko mbio mbio, niko haraka, unanichelewesha. Unaenda. Bonjour dada, bonjour. Bonjour, sema basi. Oh, unanichelewesha ni niko haraka. Ema, mimi njo naweza simamisha. Ungona nivo yangu na yako. Anaenda. Anaona jambo kwenu ni wapi? Kwetu ni Kanyaruchinya. Eske Mungu aliniambia kama ndaolewaka na Bakanyaruchinya? Amen. Mungu anakuacha sasa. Wewe uko na wazo, uko na bakatala, kumbe yuko na kupisha kunini? Kwa masomo. Miaka inapanda. Unaangalia mkifua ulikuwa na acha maziwa bila kuvala sutie. Inashuka. Yo peke nakwambia maziwa haiko tena ya kubakia vile. Kisha inakuwa na jaribu. Inavimba sasa kwa nyonyesha na inyonyesha. Unavala gene na katala. Unaanza ionea hapa mbele. Utashuka. Utashuka. Utashuka na hakuna mwalisha nini? Mwalisha kuambia. Kumbe ilikuwa jambo liko napitamo. Mungu iko na kutengeneza na kuambia hii kombo. Ndio naona tu garçon moja. Bonjour, bonjour. Utaanza selectionner bakaka wote. Bakaka wote wenye walikupendaka. Kuna kisha wanakutana wote wiko ku Facebook, ana 5, mwingine ana 5, ana 5, mwingine ana 5, veux-tu m'épouser? Mwingine Yesu we. Ikiwa mkubwa wala mdogo, sitakufanya nini? Sitakuachilia. Jango uko na pitamo isitumo na muacha Mungu. Mungu iko na kuforme, iko na kutengeneza ili wewe upate kuwa mama mzuri, baba mzuri, kaka mzuri, ili ufike mdestiny. Yala alisema kwako itafika kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mama mbisheni bongo ile. Hey. Utapakala rouge inaikatala, jaune unakatala, unaanza vala mangozi zinaeneana hako, unaona eh? Donc unavala viatu vya rouge, nguo ya rouge, unatia unavaa mascara ya rouge, kisha unatia hivi vya rouge na sakame ya rouge, utatembea quartier mzima, watasema Mungu we. Sasa par malchance haujue tembelea kwa talo. Kisha na demarche nafanya nini? Kisha sasa unafika kunyumba unakamata mayo unaanza kunyorosha. Mungu we. Iko sababu liloga munjia. Nani mwalikuloga? Wewe peko lifanya nini? Salimia aliye pembeni yako. Jangwa haitatuma. Usiache Yesu juu ya jangwa. Dado, usianguke juu ya parfait, usianguke juu ya iPhone. Hii iPhone ni ya hii periode. Saison yenye tuko tunakuya mu 2026 haiko tuna iPhone, ni vingine. Karibu sana pastor. Karibu kumbele. Sikuwa nakupania kwa example pale. Bwana asifiwe. Papa, siku moja niliuzaka telefoni 2018. Munaiona Ericsson. Donc mimi natia kila mtu aone. Sasa mimi nafika kwa masomo, mimi naingia kiposhete kimoja hivi, mimi natia hivi. Watu waone nini? Kama na mimi niko na tele leo. Papa wakupatia 2018 unaweza fai. Kile Ericsson.
Unaikamata saa mize, unaiweka. Hey. Haleluya. Haleluya. Inaweza wezekana wakati wengine walikuwa na telefoni, wewe kila kuona mwenye ana telefoni unamwangalia. Sasa iko nasema ndio wewe ndio unafanya. Ni periodo ulipita ndani. Leo wewe peke unatia melibre wakusikie, hata unatia na maekuteri, unatia hapa huko unasema na mtu haiko naona telefoni, huko unafanya nini? Huko unapitia. Navyo ni nini? Ni kupitia. Ambia ile pembeni yako, hakuna kiotanifichi utanishitulamu. Umwambie ni periode yako. Ambie haya ni periode yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama Mari karibu sana. Amen. Na hii niliita Jonathan, kaniambia Jonathan kabadi. Ase pasteur, est-ce que nakumbuka kisi tulikuwa tunaikala kumurago? Tuko tunaomba, tunahubiri. Mimi natoka Lubumbashi kwa hubiri mkanisa, kaniambia kuna kanisa kabambi ase mekukombe ni kumurago njo tutaikala. Nikamwambia njoo vile. Sasa mwenye iko nafika mwana wa sasa njoo kwetu tulipita matraverse. Lakini tuko mu victoire. Hatutaikalaka tena kumurago. Kama ni murago ni maombi, kama ni vingine ni kuikala wapi? Kubiti. Haleluya. Ambia ile pembeni yako, tengeneza kwanza kichwa chako bie. Usingepoteza neema yako kisha anze omba Mungu. Ambia ile pembeni, usikufie mujango. Bwana asifiwe. Papa leo ulishaona watu biko nakwambia sisi tuko mujango hapa, lakini banalala njala, wanafunga na maombi, banafungulia kubure. Eske ni jango? Mimi nawaambia ukifunga. Mimi nawaambia, ngoja nikwambie, ukifunga na hauna chakula, unafungula hauna chakula, donge kuko kifo kiko kinakuchunga. Si ni kweli? Mnakosa vyakula, jene naendelea, hautakufa. Unafungulia kumabele. Ile jo ya nguvu inanishangaza ile. Kasi mtu anafungulia kunini? Baba, unaosha una anafungulia kwa umwe mua milifua. Jo utarudisha hata energy ya kufikisha hata kesho mabele. Kubomola mwili. Mungu atusaidie. Tena Mungu atusaidie. Wakati uko mpreparation. Amen. Preparation ni muda mgumu sana wa mtu anapitilia ndani. Wakati uko masomo, biko banakuedike, biko banakuprepare, biko banakuteste. Yeye njo anajua vya mateste hapa. Test, hakuna test ya facile. Hata yeye bakimwambia sasa tuko na test leo, atalala mu manote depuis usuima. Noro ni ya bya bongo. Kisha wanamwambia 1 plus 1 égale combien? Na anaanza est-ce que haiko piège? Kama mtu anaweza nipoze. Kisha anatia masertio 0 2 1 4 5 6. Kisha na naona anashinda musale oro ni vya bongo. Test. Ambia ile pembeni yako, test yenye Mungu atakupitisha ndani. Ambia ile pembeni, test yenye Mungu atakupitisha ndani. Isitume. Ambia usitume unamwacha Mungu. Unamwacha Mungu. Sikia nikwambie, Israeli inapita mtest ya traverse kutoka wapi? Egypte ama Misri kwenda kutoka Bahari ya Shamu bana traverse, biko banaenda pale. Pale banapata ushindi kwa maadui, pale baanze kumsifu Mungu. Jangwa na bakutana pale, bateste kama réellement walimwamini Mungu. Na wewe Mkristo ambaye uko hapa, kuna maisha utapitilia ndani, iko na kutestia Mungu, iko naangalia kama utakuwa mwaminifu. Maana yeye pekee anasema atakuwa mwaminifu kwa machache, Bwana ataongeza mengi, na mwenye hatakuwa mwaminifu kwa machache atamnyang'anya yale aliyokuwa nayo. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ambia yule pembeni yako, Yesu kuona bisikia vile vitu. Hallelujah. Ya pili. Ya tatu. Kumbe mko mnanifuata. Wa evangeliste mko mnaandika kule. Ndabauliza tu. Bwana asifiwe. Ya tatu. Le Jourdain. Amen. Kuko obstacle tatu bilikutanana. Ya kwanza ilikuwa bahari ya Shamu. Ya pili ilikuwa desert. Kisha desert ikakuwa nani? Jourdain. Amen. Niko natia tu fondation. Kwa wengine watakuya watafika banasema zaidi ya mimi. Amen. Andika, nasema mfrançais kisha nda tafsiri tena. Juu nilikuwa naviandika mfrançais. Nous les chrétiens, lorsque nous croyons en Jésus-Christ, il nous promet une vie meilleure de prospérité. Notre terre promise, c'est le royaume de Dieu. Amen. Le Jourdain, nous les chrétiens, Shiva Kristo, wakati tunamwamini Yesu Kristo, anatuahidia maisha mazuri na ya kuendelea mpaka muahadi yetu ya maisha ya umilele. Mimi nawaza, mimi naandika, mimi nasema hivi. Bwana asifiwe. Amen. Sikia. Jourdain, il y a ce que nous appelons la mur, la muraille. Ilikuwa mur de Jéricho. Amen. Hii mur ya Jericho, ile ukuta ya Yeriko, hapa mbele ufike ku Yeriko kulikuwa nini? Kulikuwa mai. Sasa wakati inafika pale, Biblia inasema kwamba Kanana ilikuwa inazungurukiwa. Oromule mukanana ndio tutafanya nini? Ndio tutaingia. Mbele tuingie kuko miri ya Yeriko. Oro Yeriko ni mjini mbaya. Haleluya. Sasa kuko mai iko na kupata ni shetani. Iko na kuogopesha hautafika. Na lukuta hapa ni probleme ziko na kutana nazo, nasema mimi nataacha Yesu, mimi nataka muache huyu baba, mimi nakatala huyu bwana. Haleluya. Haleluya. Ndugu yangu moya tunakuwa naye mubato, ananiambia kama fie waka aliolewa, bwanaka kambeba Bunia sana, mbeba Bunia iya dimwa se ule bwana bwanaka alitoka usiku kulewa, akafika kunyumba na bonataka kucha. Ule fia akakamata kisu akamuniga tu akampasula na alikufa. Mlisikia ile vitu? Pa Marie. Papa wenjwa huyaoa, pole sana. Ndio maana Glodi iko na sinzia juu wa watu kuoa ishashindikana. Hata ingia tena pale mbele. Kanje kwa atakuwa na sinzilia. Walala hapa muveye mkomprendre. Bwana asifiwe.
Eske vile niko nasema ni vya kusinzilisha? Twende basi kati tunakuya sinzia humu. Kila ndauza matela na kitanda ndatia umiro wa prince, mwana lala tunamnyangula tunambeba mule, nanyangula tunambeba mule. Bwana asifiwe. Probleme yotakutanana nayo maisha ya Kikristo haiko probleme ya kukuua, ni probleme ya kukutayarisha. Biblia inasema kuna majaribu inahimiza msafiri mwendo. Uliza pembe, uko na safiri unaenda wapi? Mwambie niko naenda Kanani. Haleluya. Katika safari kuna miba. Sasa wewe miba na michongome na kukatala jua nini? Prima bwana aisha nishinda. Pale umpatie mwenye naye unaanza mfuata. Unajua mwenye naye? Wewe utamchongea kwabo. Brie. Kwanza watakwambia ule mwanaume alishakuchoka, usitokee yako. Kwanza unatazeheka, ukingali wewe wote. So unafika kunyumba mara pili mara tatu wanakuambia sio na hii comportment njoo ilitumaka wanakuwa na kukatala. Unajiuliza nirudie kwangu nivaa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa mwana angalia sina kwetu, sina kwa shangazi, sina kwa myomba. Kisha nakwambia niko humu juu ya watoto, watoto ae. Niko humu juu ya watoto. Na nyamaza tu yangu nisikwazane humu. Bwana akikushinda mpatie mwenye naye. Bibi akukushinda patia mwenye naye, akishughulika naye ashughulike naye kule kule. Lakini asema mimi sikuenda hubiri, bibi yangu alinikoroga huko kiwerewere. Baba ze mtanisame. We nikupange tu. Useme papa sitaweza. Leo nilala na bibi yangu na kuazika. Njoo sita. Tulikuwa kana pastor jina yake Baba Davi. Jina yake Daniel. Sitasema Baba Davi, Daniel. Yuko na kanisa. Daniel. Bibi yake alikuwa anamsindikiza kuveye. Sana amfikisha kumlango ya kanisa. Mama Davi anafanya nini? Anarudi. Shi tukawaza pastor, tukawaza ni upendo ya bibi. Kumbe mwenzetu iko mudezere, iko napita mkipindi kigumu kia jaja. Mimi nauliza Dani, Baba Davi, mbona hauna telefoni? Ase mama njoo alibakiana. Kumbe mama alibakiana iko na icheke, angalie nani alimuita. Amen. Baba Davi analeta chakula. Mama Davi hata ipiga. Analambia. Sasa bibi anamuuliza sasa, hautapiga? Mwenye atasikia njala atapiga. Yepeke. Baba Davi anasema pali niangushe huduma omwe nipige, akapiga. Amen. Bwana asifiwe. Niko nataka nikwambie kitu chochote kisikutenge na nini? Na maneno ya Mungu na upendo wa Bwana. Kitu gani kitaonitenga? Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Esike ni njala, nimekatala. Esike ni mwanamke, esike ni jamaa. Sasa Yesu akafanya vitu vya pastor. Yesu akafanya vya mbaya. Akamwambia Petro, wewe uko unaniambia hivi, ukiacha bibi yako na watoto na mama yako na baba yako unifuate, ndio utanipata. Ni kusema wakati unamfuata Yesu, kusikue kitu kitatuma usimfuate Yesu. Hata vikwazo, hata njaa, hata uchi, hata kiu, fuata nani? Yesu. Wakristo wengi walitoka mapenzi ya Mungu juu ya Jourdain.
Biblia inasema Jourdain ilikuwa pale ni obstacle ya kabambi ya kutubeba wapi? Ya kutubeba mterre promise. Oro ile Jourdain inaweza wezekana ni problem, ni shida, ni magumu unapitilia. Huko unasema mimi naacha msalaba. Msalaba wa Yesu abaiachake, wanaenda nayo hadi mwisho, maana aliyeibeba ni Yesu. Aliyeibeba ni Yesu, akuiangusha akasema mimi naiacha na unaenda nayo. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Salimia aliye pembeni yako. Usimwache. Nakwambia utamwambia. Esko unasikia hii maneno? Esko unasikia hii maneno? Usimwache Yesu. Usitraire Yesu. Umwambie usitraire imani. Umwambie usitraire imani. Usitraire imani. Ule Yesu. Kila problemu utakutana naye, umpatie naye. Anamaliza hayo tu. Anamaliza kila kitu. Kila miri, mwambie kila ukuta utakutana nao maisha. Patia hayo Yesu. Yesu atakupa formula ya kumaliza nini ile probleme. Chapia Yesu makofi. Biblia inasema Yoshua wanafika pale ku Jourdain. Anawaambia hawa watu wewe oende. Na sasa mnafika kukuta mzunguruke tu. Ilikuwa formula ya nani? Ya Mungu. Anamwambia Yoshua, hautaweza maisha ya Kikristo na hauna formula ya Yesu. Oro formula ya Yesu ni kumwamini. Ya kwanza, ambia sasa kumwamini kwa kweli na haki, kutubu, kuacha njia za mbaya. Ukiacha njia za mbaya, Yesu atakuwa rafiki yako. Tena Yesu atakuwa nani? Kama unaamini leo, mchapie Yesu makofi. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Andika tena. Moi, il est traversé. Dans cette traversée, nous allons rencontrer des Amalécites, des Anaki, des Amoréens, des Égyptiens. Wayebusi, tutakutana na Wayebusi, tutakutana na Waanaki, tutakutana na kila mtu yeyote. Amen. Donc katika njia yako, mtraverse yako, utakutana na kila kitu chote kitakuzuia usifike mu victoire. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye pembeni yako, ile vituko vyote utapita ndani, usimwache Yesu. Utakutana watu babaya, utakutana bapeto, utakutana bakapenge. Batakuwa wanakuambia unaenda kufanya nini mule? Unaenda kwa Yesu juu ya nini? Ukiwa nikupatie dawa, mwenye iko na iuzisha peka nafanana dawa. Papa nilikutana nifika pale kwa vie, nikakutana pale mbele, si unaona pale mbele wana kuko mama anaikala pale anatiaka kwa kalungo kama hivi. Iko na lungo anaikala. Tena anaikala chini. Naikala chini na lungo yake. Iko nauzisha nini? Ase dawa ya vyote. Chance partout. Iko chance, iko na chance partout. Mailungo. Na naikala wapi? Chance partout. Na anafanana nini? Lungo tu. Iko na chance partout. Umu mko wanaume. Mwailungo mko makazi. Mwailungo mko malari. Mwailungo mko vyote na kubana wanaume. Mwailungo mko suli. Mwai nini? Ya nani? Ya chance partout. Iko na nini? Hii. Njoo iko mu babwana. Njoo iko mu Manyumba, njo iko mo makazi, njo iko mo chance partout, njo iko mo suli, njo iko mo kila dawa humo. Hamu yabaonaka miti ya mingi sana mama, mamizizi iko mule yote iko. Sasa mwa hii chance partout nikamfuata, nikamwambia kama tulikuwa na prince wala eme na waza wawili mwale tulikuwa na eme na waza. Nikamwambia jambo mama, jambo sana. Mimi na bumaskini na nitesa mama. Haujui aba bote wanajenga humu nyumba, mimi njo mimi nawapatia hayo. Hapa njo kwe wanakamatiaka. Nikamuuliza kwako ni wapi? Majengo. Huyu ni mtoto wako ase na ule fie ndi. Nikamwambia mbona hakupatia ule fie? Ye yao le. Azali yako akojua nini? Yesu ulijua? Na nikamwambia na mimi sijui. Mbona mimi naona tu iko na mtoto hafanani sana mwana juu uchafu yenye iko hako haezi fana sana bibi wa mtu. Na wewe nishakwambia kwa natakata sona kwa hapa kwa barabara unatakata. Akasema aha. Nikamwambia mimi niko natafuta lari na niko nataka wanipatie kazi. Baba, bile benzenu bote hii maoni je ya MONUSCO mimi njo mimi nawapatia dawa. Mimi namuuliza wewe ndio uko majengo, mtoto wako alizalia kwako na wewe hauna mapapa ta. Sasa wewe uko nataka nipatie nini? Unavitosha wapi? Bana tuletea hayo. Sasa eske vraiment uko na uhakika ya kwamba njoo kisina shiba anatuambiaka. Kwa mama anatulangulia, nikamwambia na mimi nataka nivilangule kwa msana mimi. Papa aliniambia kwanza, nikamwambia mimi niko nataka nipate dawa ya kuua mtu. Juu alishanitesa na iko nayo. Nilikuwa nayo melikoisha isha. Mwiko ndaniambia vile pase. Hawezi pata hata di dolari. Hawezi hata donga afanane, donga anafanana kifo. Haleluya. Sikia, wakati utakutana Jourdain, utakutanana na ukaka na kuambia wewe yuko yuma, kwa tu nikuonyeshe kwenye mimi nilifanya nini? Nilifiko naacha Yesu naangusha msalaba. Usiangushe msalaba juu ya Jourdain. Haleluya. Kuko victoire ye iko. Kuko kitu kimoja, kumwamini Yesu Kristo. Anasema tutarithi ufalme wa Baba. Haleluya. Victoire dans la traversée inabidi kufanya nini? Kukutanana na majaribu, na ukishinda majaribu banakuita bingwa. Mwenye alishasoma hapa anaandika kitabu, hakuna kitabu kile kinakosa kama problem. Unaweza kimaliza kukiandika na kikorije sai, na mwenye anakuwa uko na encadrer anamaliza kikorije sio na kibebea directeur na kibomola kyote, anakwambia urudilie kitabu. Unateseka, kuko beba nenda defendre na mabrio. Iko na kimbia mwalimu haiko vile pastor alipata ma difficulté, mais à la fin des comptes atafanya nini? Ataweza tu. Haiko kuduble masomo ndio kusema hauna akili. Kuko vyenye ulikuwa hauyaeneza. Kuko vyenye ulikuwa hauyajua, na Mungu anaweza kuacha hii mwaka ilipita ili wewe akili yako hayakuwa mzuri. Wewe ndio kingali na dunda na zilipendo, unaona sasa wewe ndio wa mwisho. Mungu akupatie grace pera, lakini Mungu ni duru. Utakuwa naona wengine wanazipitana tu hivi. Mungu we, wenzetu walishaendelea. Hapo ndio waliolewa. Na uko tu na bwana mwenye iko tu na samie, lakini hauna kitu. Akili yako ndio hayaenea kuvala siperi. Hallelujah. Hallelujah. Badada wa mingi walishamalizikia mwa ile lungo. Bakaka wa mingi walishamalizikia mwa ile lungo.
Sana ona magumu inaishi inakuwa, kumbe hii kibambazi ya Yeriko. Vigelegele tu vyo pekee vitafanya nini? Vitaangusha. Priere yako hiyo peke itaangusha kila mire, kila kibambazi kyote kikiko maisha yako. Wewe acha vingine, tafuta Yesu, omba Mungu wakati wote unapofika na vitakuwa mzuri. Chapia Yesu makofi. Wani malize kusema. Hapa tunasema vitu vingapi? Vitatu. Tulisema Mer Rouge, tukasema desert, ya pili ya mwisho tunasema Jourdain, Yordani, mto ya Yordani. Ile Jourdain, unapofika mu Jourdain, kila mtu atakuona, atakuwa na kushangala, lakini hautakufia mu Jourdain, maana uko na nini? Uko na formi. Hata Biblia inasema hata ninapopita katika bonde la uvuli sitaogopa, maana Bwana. Chapia Yesu makofi. Daudi alipopita katika bonde la uvuli ya mauti akasema, malgré sitaacha msalaba, sitamwacha huyu Yesu, sitamwacha huyu Mungu. Ninajua ya kwamba malgré tout ce qui m'arrive, je vais traverser. Magumu uko napitilia isikutoshe mlengo. Kesho watakuita jina ya bingwa. Israeli leo tuko tunaita Israeli barikiwa, Israeli taifa teule. Juu ya nini? Après kutraverser bakaitwa jina. Hautaitwa jina na hukumaliza vita, na hautavikwa taji na hukumaliza vita. Na vita yetu Yesu wa Kristo, tunagombana na adui shetani usiku na mchana, halale na hasinzie, siku zote anatutafuta, lakini na sisi siku zote tutamfyeka kwa jina la Yesu. Maana Yesu anasema tuombe bila kufanya nini? Bila kuchoka. Salashe haiko kuchoka hata bila kuacha. Hapo ndio wanasema sisi tuombe bila kuchoka. Bila kukoma. Amen.